Basi nachukua nafasi hii kwanza kuwapongeza kwa siku hii kuadhimisha miaka 50 ya WAWATA. Hongereni sana. Na tunawashukuru vile vile kwa kazi mnayoifanya hapa seminari ya Visiga. Tunaendelea kuwaombea Mungu awaimarishe na kuwapa afya njema katika utume wenu. Lengo ni kuwasalimia na kuwatakia heri na baraka. Asante.
Amina. Asante sana baba.
Kwa upendo wa Kristo,
Tutumikie na kuwajibika milele.
tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Basi tulivyoanza ibada ya misa, nilivyoona umati mkubwa wa watu, nilitafakari makuu ya Mungu, nikaona jinsi gani Mwenyezi Mungu anavyofanya kazi katika mioyo ya watu, kwamba nini akina mama mliweza kufika hapa kwa wingi mkubwa wa namna hiyo kwa ajili ya tukio la leo. Basi tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa makuu ambayo anatenda ndani yenu. Tunawashukuru sana kwa michango yenu kwa seminari yetu hii ya Visiga. Visiga ya zamani na ya sasa hivi ni tofauti, ni kwa sababu tu ya michango yenu nini akina mama. Hivyo basi tunaendelea kuwashukuru na kuwatakia mema. Hongereni tena pia kwa jubilei yenu hii ya miaka 50 katika utume wenu. Asanteni sana kina mama, na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki.
Amina.
Asante.
Wahashamu mababa askofu, waheshimiwa mapadre, kwa namna ya pekee Padre Gombera, waheshimiwa waka, wapendwa mama zetu WAWATA na watu wote wa Mungu, kwa upendo wa Kristo, kwa upendo wa Kristo, kwa upendo wa Kristo. Mambo machache tu. Kwanza kabisa naungana nanyi kumshukuru Mungu kwa fursa ya kuadhimisha miaka 50 ya WAWATA katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Aidha, nawapongezeni ninyi mama zetu kwa kukua na kuimarika mpaka mkawa mlivyo leo, kikosi imara katika kanisa la Mungu. Hongereni.
Asante sana baba.
Jambo la tatu, pongezi kwa utume mnaoufanya katika seminari yetu ya Visiga. Mungu awarudishie na kuwabariki mara mia.
Amina.
Ninathamini na kuenzi sana yale ambayo majitoleo mliyoyafanya leo. Tunayapokea kwa moyo wa shukrani na tunaahidi kwamba tutayatumia na kuwakumbuka katika sala zetu.
Amina.
Nawashukuru pia kwa sadaka mliotoa leo, ambayo nayo tunaikabidhi kwa rekta itumike kuisaidia seminari yetu. Nawapongeza WAWATA chipukizi, naona wana uhai tele.
Amina, amina, amina.
Naomba Mungu wawe imara pia katika imani, katika maadili na katika ushuhuda wa Kikristo.
Amina.
Utume unaofanywa na WAWATA mama zenu, ninyi nanyi mkomae, mweze mkaupokea huo utume bila kuyumba hata kidogo. Najua kwamba mnajiandaa na mnaelekea kwenye maadhimisho ya kilele cha miaka 50 kitaifa.
Kitakachofanyika tarehe 11 mwezi huu. Mnapoendelea kujiandaa, liwekeni tukio hilo katika sala kusudi maandalizi yanayofanyika yafanyike kwa uzuri na yalifae kanisa lote la Mungu. Rekta amedokeza kwamba mbele yao kuna kazi ya kupanua kanisa la seminari. Leo asubuhi nimeenda kwenye kikanisa nikakitazama kwa karibu. Kwa idadi ya waseminaristi tulio nao sasa, kikanisa hicho hakitoshi tena. Kwa hiyo tunayo kazi kubwa ya kukipanua kiweze kikawashika au kuwapokea waseminaristi wote waliopo. Nafikiri sasa hivi tuna waseminaristi 229. Kwa hiyo hiyo 229 tayari ni idadi kubwa kuliko uwezo wa kanisa hilo. Naomba tuendelee kushikamana kusudi kazi hiyo nayo ifanyike vizuri, nayo pia tuipokee kama sehemu ya maadhimisho ya WAWATA Imara iliyotimiza miaka 50. Mwisho kabisa, nawatakieni heri na baraka mnapojiandaa sasa kurudi makwenu. Mungu awabariki na kuwalinda.
Amina.
Basi mkiwa mmetulia hivyo, tutawabariki. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Maweja.
Abeja kulumba. Asante sana baba. Tumshangilie baba wakati wa